Rafiki yangu najidanganya kwamba kwa sababu mimi nasaidiaga sana yatima, lakini pia ni mzinzi sana, Yesu atanisamehe. My dear, kiri tu na umwamini ni kitu rahisi sana. Kinachotushinda sisi ni ile kujitoa kwa moyo, kuamini kwamba Yesu anaweza, lakini pia kujiamini sisi wenyewe kwamba mimi ninayemwamini Yesu ninaweza kukemea mapepo yakatoka, nikakemea umaskini ukaenda, magonjwa yakatoka, tunashindwa. Mwamini Yesu, kila kitu kinawezekana rafiki. Hakuna Yesu asicho. Yesu anaweza kila kitu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwamini Yesu ndiyo mwisho wa matatizo. Hakuna asichoweza Yesu. Ukitaka utajiri, toa sadaka, kwa sababu amesema mjaribuni kwa sadaka atakufanyaje? Atakubariki. Toa sadaka kwa uaminifu, utabarikiwa.
Amen.
Ukitaka kuponywa, mwamini Yesu, piga goti kwenye maombi, inawezekana. Kila kitu kwa Yesu ni simple. Sema simple. Simple. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi yako ni kuamini tu, ni kuamini tu na kujivika ujasiri kama alivyojivika ujasiri Ezekieli. Ezekieli alikuwa na ujasiri mkubwa sana mpaka akaiambia mifupa ikapata kuona uhai. Ni ujasiri wa ajabu sana ambao sisi Wakristo wa leo tunauhitaji ujasiri wa hivyo kumshinda shetani. Hakuna aliyeandikiwa kwenda barabara ya jehanamu hapa, hayupo. Bali uoga wetu tunaovika ndio unatusukumia kuingia kwenye majaribu. Jivike ujasiri kupitia Yesu Kristo, inawezekana. Haleluya! Hakuna kinachoshindikana chini ya Yesu.
Amen.
Mimi nani anayemshinda Yesu hapa? Kwamba akiamua jambo lake hili linawezekana hata asipomshirikisha Yesu. Mama, ukipanga kwenda kupanga nyanya sokoni, yule anayekutoa nyumbani kukufikisha sokoni salama ni Yesu. Anayekupeleka shambani ni Yesu. Anayepanga hela zako zisipotee na wachawi au na kwa namna yoyote ile ni Yesu. Kuna wakati utakapanga ratiba ya bajeti ya matumizi, kuna mambo mengine sio ya muhimu, Yesu anakusaulisha, mwanangu, haya sio ya muhimu, fanya haya na haya na haya. Ni Yesu anakontrol maisha yako, akikukontrol shetani. Ndio maana anakuambia hii 2,000 kalewe, 1,000 peleka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Yesu anakuambia 5,000 kapeleka kanisani, 2,000 kafanya kitu fulani, 1,000 peleka watoto shuleni, elfu ngapi mpe mama nyumbani. Kila kitu kinakaa kwenye mstari wake. Hiyo ni kazi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Mawazo mema yapo mikononi mwake. Kazi yako wewe ni kumwamini tu na kujivika ujasiri. Haleluya.
Amen.
Mwamini Yesu leo. Mwamini Yesu leo. Ubadilishe mfumo wa maisha yako. Ubadilishe mfumo wa maongezi yako. Ubadilishe mfumo wa mavazi yako. Ubadilishe mfumo wa mwenendo wako wa maisha ya kila siku. Uache kuitwa muongo. Badilisha tu mfumo. Mwamini Yesu, inawezekana. Anakutengeneza kila siku, anakutengeneza kila siku, anakutengeneza. Ulikuwa ukisikia tu mbea haukaloka na jamani, nikasema wapi? Yesu akija anafuta kiu yote ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anafuta. Yaani unakuwa salama. Amesema mtumishi wa Mungu hapo, ukiwa ndani ya Yesu unafanyaje? Yaani salama. Yaani ukilala usiku ukisikia tu kabati ndi Yesu, mimi nalala baba, shughulika, tutaonana asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asubuhi ukiamka, unakuta kule wameenda kuvunjikia miguu kule, wanaoshinda kulala usiku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anafanya kazi. Yesu, nimepanga biashara yangu, mwelekeo siuoni. Ila wewe kama unaweza kuwalisha ndege wa angani ambao hawana mashamba, hawana nyumba, wanakula wanashiba na familia zao. Sembuse mimi uliyenipa kazi, akili ya kufanya kazi, Mungu, nitafanya kazi na nitapata hela ya kulisha familia. Yaani ni simple. Ni simple. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiwa na imani utakuwa unaona wenzio kila mipango wanaifanya, hata ikitokea si shughuli yote ile wanafanya, unasema waache wao wana hela.
Amen.
Amna, kukaa vizuri na Yesu jamani, kila kitu ni rahisi, kwa sababu kisichowezekana kwake kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Punguza lawama, ukiwa ndani ya Yesu kila kitu kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijivika ujasiri wa imani inawezekana, kwa sababu Yesu kasema kwa mwenyewe kwenye Yeremia, niite nami nitafanyaje? Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu sio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe kazi yako ni nini jamani? Si ni kuita?
Amen.
Sasa kwa nini ushindwe kuita? Yaani wewe baadaye umuite Yesu kumwambia, unamuita Yesu kumlalamikia. Yaani mimi jamani, yaani toa neno.
Ushindi ndani yako lenye ujasiri kama Ezekieli kwamba enyi mifupa sikia neno la Mungu. Bwana Mungu awaambia hivi, ataleta pumzi ndani yenu ili mpate kuishi, na hata maisha yako inawezekana. Haleluya, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipende kunung'unika mbele za Yesu. Yaani wewe badala wanung'unika walio kwa shetani wanaishi maisha ya shida, na wewe ulio kwenye neema unanung'unika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajipa stress isiyokuwa na msingi, wakati mtetezi wako yuko hai, tena amekaa, kazi yake tu ni kukusikiliza. Mwanangu, amesema jambo hili na hili na hili, amina. Hata kama nitamchelewesha, ila nitalitimiza. Kikubwa tu uwe na imani kwamba Yesu niliyemwambia atatenda, isipokuwa leo, itakuwa kesho, itakuwa baadaye, itakuwa saa ngapi, ila tu nimefikisha haja zangu mikono salama ya Yesu Kristo. Basi haleluya, Ila.
Amen.